Yes, habari mwanamichezo popote pale ulipo unapotazama Mpenja TV. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na K4 Security ambao hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi majumbani. Wapigie namba zao za simu za 0769 80008 kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama. Bila kuwasahau Rhino Perfume, wataalamu wauzaji wa manukato, watoto wa mjini wanapenda kuita unyunyu. Pita katika maduka yote ya Rhino Perfume yaliyopo Tabata Bima na lile la Kinondoni Manyanya kwa ajili ya kujipatia huduma ya perfume bora kabisa kutoka katika maduka yao. Kama ilivyokuwa kawaida ya Mpenja TV tunazungumza michezo na mara kadha wa kadha tumekuwa na interview exclusive na watu mbalimbali wana michezo katika ardhi ya Tanzania. Tunazungumza nao kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Siku ya leo nipo na moja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika msimu 2023 2024 katika hamasa mbalimbali ambazo zinaihusu klabu yao. Anafahamika kama Last Born wa Yanga. Kaka, habari yako?
Kwema ndugu yangu.
Last Born, sisi kwa mimi ninavyofahamu, Last Born ni mtoto wa mwisho. Sasa hapo sijaelewa kwamba wewe Yanga ndo mtoto wa mwisho wa Yanga.
Na hutakiwi kuelewa. Yaani katika vitu ambavyo saizi msimu huu hatutaki ni waandishi, wachambuzi na makolo na baadhi ya marafiki wa makolo.
Kae kwa kodi.
Msijue system zetu za Yanga. Ndo kama walivyokuwa wanasema Chama bado hajasajiliwa na Yanga, lakini mambo yani siku zinavyozidi kwenda ndo maharage anajua yanaelekea kuiva. Kwa hiyo hilo swala lako utajua mwenyewe. Utachagua ni Last Born, ni Kevo. Baraka mwenzio anapendaga kuniita official Kevo. Yaani yeye anaona hata Kevo haitoshi, anaona official Kevo TZ. Kwa hiyo wewe as much as you can utachoamua kuniita kama ni Last Born, inshallah, kama ni Kevo ewala.
Hilo la watu wanaosema kwamba Chama hajasajiliwa na Yanga kuhusiana na hakubadilisha bio profile yake ya Instagram. Wewe alikutia mashaka kuona huyu mtu kweli tumemchukua ama kuna namna?
Alikunitia mashaka kabisa, na pengine watu wa mwanzo zaidi kujua Clatous Chota Chama atacheza Yanga msimu ujao nilikuwepo pia na mimi nilikuwa nalifahamu hilo. Kwa hiyo yeye kuchelewa kubadilisha utambulisho wake kwenye ukurasa wake wa Instagram alikunishtua hata kidogo. Sasa mchezaji kasaini mkataba wa fedha nyingi, kapokea hela nyingi, bio ya Instagram ni kitu gani? Kama kuna mtu anaiendesha, kama yani juu asubuhi pia nimeona amebadilisha, wameanzisha mjadala sijui mara amekiacha kiemoji cha Simba. Nonsense, yani ni mbazi kukosa maua usingizia jua. Chama angetoa, angeiacha vile vile anacheza Simba. As we speak ni mchezaji wa Yanga Afrika na ana mkataba halali wa kudumu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kwa hiyo hilo swala lako la yeye kubadilisha au kutokubadilisha, mambo saizi yamebadilika. Saizi system zinaendeshwa kidigitali. Wewe unaweza kusema ni page ya Chama lakini ana irani mtu mwingine. Kwa hiyo labda mtu mwingine aliyokuwa na irani ile page alikuwa amechelewa kupata taarifa au alikuwa anasubiri Chama amwambie nini ili aweze kubadilisha. Mwisho wa siku imebadilika. Hata ligi ijaanza unaanza kuangalia mchezaji kabadilisha profile. Utakuwa sasa shabiki wa Instagram, sio shabiki wa mpira wa miguu.
Last Born, wewe ni shabiki lakini pia kuna namna fulani hivi mpira unauelewa vizuri. Nataka uniambie hapa kiufundi, ingizo la Chama kwenda Young Africans limekaje kaje kiufundi?
Unajua bwana Clatous Chota Chama, kuna kipindi bosi wako Baraka alikuwa anatangaza mpira, nadhani alikuwa Simba na Nkane, anakwambia hivi macho yako yanaona kama mimi au wewe unaona kama mimi? Sasa sisi mashabiki wa Yanga juzi asubuhi tulivyoamka tumeona picha ya Clatous Chota Chama kwenye peji ya Yanga, tulikuwa tuna refresh, Dimini amekosea au ni mwenyewe, lakini mwisho wa siku macho yetu anaona kama yeye na admin anaona kama sisi. Kwa nadhani Clatous Chota Chama miongoni mwa viungo bora Afrika, namba zidanganyi, kule kafa na namba kubwa, mambo kibao aliyofanya ndani ya kikosi cha Simba, kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Zambia. Kwa nadhani Chama ni mchezaji mkubwa ambaye Yanga tumenufaika kumpata, tena tumempata bure. Unajua kuna kumpata Chama na kumpata Chama bure. Yaani sisi Yanga tumempata Chama bure. Kwa kweli ni furaha isiyokuwa na kifani. Na mimi usajili wa Chama nimeuangalia kama political signing. Kuna nyakati Simba walikuja wakatuibia Niyonzima, mchezaji ambaye tulikuwa tukimpenda wana Yanga, ikafikia sehemu mpaka tukachoma jezi yake. Kwa nadhani kumsajili tu Clatous Chota Chama, kisasi kimelipwa, mioyo yetu ina amani. Hakuna mwana Simba hata mmoja anakuambia sijui Chama amezeeka, sijui yani hiyo tunasemaga ni kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Chama amewauma na ataendelea kuwauma. Mchezaji kwanza mwenyewe ameprove kwamba yeye alikuwa mkubwa kuliko Simba. Yaani Chama ni mkubwa kuliko Simba.
Wapi ameprove Chama?
Hata thank you umeona nani ametangulia? Chama ndo ameipa thank you Simba. Kwa hiyo Chama pamoja na kuondoka Simba bado ameendelea kuonyesha ukubwa wake, yeye ni mkubwa kuliko Simba. Ametangulia kuipa klabu tena sio thank you.
Thank you Simba. Si ameandika vile asubuhi. Kwa hiyo nadhani
Lakini si huenda akawa amewaga kutokana na kuishi nao vizuri kwa kipindi chote.
Kuagwa ni kuagwa tu. Mtu anaweza kwambia nakuaga na kutakia kila laheri. Mwingine akwambia ondoka. Yaani hiyo yote ni umeagwa.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba Chama haipa thank you Simba, sio?
Yaani hiyo yote ni umeagwa. Hey, yani ipo hivyo, yani sio swala la kuniuliza, yani unapigia tu mstari. Kwa hiyo nadhani usajili wa Chama tumeshafaulu kwenye eneo hilo, eneo la kibiashara. Mimi mwenyewe binafsi na kampeni yangu ya kuchezesha mchezo wa biashara ya kukusanya jezi za msimu huu na kukusanya fedha kidogo kidogo mpaka zikija kuzinduliwa unakuwa umeshaeka hela yako ya kutosha kununua jezi. Tokea Chama ametambulishwa, nimepata mafuriko kule DM ya watu kutaka kuucheza huo mchezo. Chama mwenyewe ni biashara, watu watakuwa wanakuja viwanjani. Kuna mtu haipendi Yanga, haipendi Simba, haipendi Azam, ila anapenda Clatous Chota Chama anavyo operate kiwanjani. Atakuja kwenye mechi za Yanga kumwangalia. Kwa nadhani hata kwenye gate collection, kwenye mauzo ya jezi, kila kitu Chama ataongeza thamani ndani ya kikosi cha Yanga. Kuja sasa uwanjani. Unajua bwana, uwanjani ni kitu kingine. Mchezaji unaweza ukamtoa timu A kuja timu B yuko vizuri, akafika timu B akaflop. Tumeona kwa mtu kama Eden Hazard ametoka Chelsea wa moto, amefika Madrid ni kama ameenda kwenye homa za matumbo. Kwa hiyo nadhani kwa swala la Chama kuja kuclick kwenye kikosi cha Yanga Afrika ni jambo B. A tushafaulu kwenye kumsajili, tunasubiri kwenye jambo B. Lakini kwa mazingira yaliyokuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa wachezaji ambao walivyokuwepo ndani ya kikosi cha Young Africans, ile hali ya wachezaji ya upambanaji, ile momentum ya kushinda makombe, namuona Clatous Chota Chama akienda kushine zaidi. Unaweza ukasema labda kwa mpira ule wa Yanga Chama atacheza wapi? Chama atacheza tena week out week in. Chama Simba alikuwa anabebeshwa majukumu mazito. Kama unavyomuona Lionel Messi na Argentina yake, anakaba, anashambulia, anacheza kama beki sometimes, anakuja kuokoa mipira, anatoka anapandisha timu juu. Ndo Chama alivyokuwa ana operate ndani ya kikosi cha Simba. Ila Chama anapokuja sasa hizi Yanga, anakutana na mtu kama Khalid Aucho, moyo wa Yanga, anakutana na mtu kama Mudathiri, anakutana na mtu kama Dickson Job, yani beki lakini anakuwa ana aiba ya kuanzisha mashambulizi. Kwa majukumu ya Chama automatically yanapungua na tunaanza kumuona yule Chama ambaye tulikuwa tunamuona miaka mitano minne nyuma. Chama ile Simba ile kina Tadeo Lwanga, Simba kina James Kotei, ni Chama ambaye alikuwa afanyi kazi kubwa kiwanjani. Ila hii miaka mitatu hapa tokea ameenda Morocco amerudi, ni Chama ambaye alikuwa anatumika kama yeye kuibeba timu, kama Messi anavyoibeba Argentina. Sasa hizi Chama anarudi kwenye eneo lake la kurelax, akabi sana na kuwa kushambulia zaidi. Yani yuko offensively kuliko defensive. Kwa hiyo tegemea kumuona Chama mwenye namba kubwa pengine kuliko msimu wote Tanzania. Tegemea kumuona Chama mwenye magoli mengi ligi ikiisha kuliko misimu yote mingine, kwa sababu anawapishi. Ana mtu kama Stephane Aziz Ki, anaweza akampa pre-assist, anaweza akampa assist yeye akafunga. Ana mtu kama Max Nzengeli, ana tabia ya kucut inside, acheza winga, anatokea nanili Chama mwenyewe pia anaweza akatokea pembeni, anaenda kukutana na mshambuliaji kama Prince Dube. Unajua unaweza ukasema labda Chama ameisha, msimu jana amepata assist 4 goli 7, msimu juzi amepata sijui assist 5 goli 6. Alikuwa anampa nani? Kwa mfano msimu ulioisha, kumpa assist Jobe sio kazi ndogo, kumpa assist Fred Michael Koblan sio kazi ndogo. Lakini anakutana na yani unaweza ukamrate Chama ana assist chache, kumbe alikuwa ametoa assist nyingi, lakini mwisho wa siku washambuliaji walikuwa wazifanyii kazi.
Kwa nini unasema sio kazi ndogo?
Umeshaona? Lakini sasa hizi Chama kila mpira anaoweka kwa Prince Dube, mpira wa maana. Kila mpira anaoweka kwa Jonathan Sowah, mpira wa maana. Kila anaweka mpira kwa George Mpole unakuwa mpira wa maana. Akiweka mpira kwa Clement Mzize unakuwa wa maana zaidi. Kwa hiyo kuna sometimes kiungo wa kushambulia ananyimwa assist nyingi kwa sababu anacheza na mastriker ambao hawezi kutumia nafasi. Lakini anakuja Chama Yanga kuna mastriker wengi wakubwa. Mtu kama Prince Dube najua hii hujamuona lakini utamuona. Jonathan Sowah hujamuona lakini utamuona. George Mpole kama atafanikiwa, maana nasikia dili lake nalo liko mbioni kufanikiwa. Utamuona Chama design nyingine. Watu wengi washaanzisha mijadala, oh Chama kwa Yanga ile ataanzia bench, hataanzia bench. Unajua uzuri wa Yanga sasa hizi nilivyoiona, nilivyopitia pitia vipeji kadhaa vya Engineer Hersi kwenye kitabu chake, mimi mwenyewe mshabiki naiogopa. Kwa sababu kuna siku Gamondi ataamua golini anaanza na Komeni, kushoto anaanza na Kibabage na Kibwana, katikati anamchezesha labda Gift Fred na Dickson Job. Mbele pale Khalid Aucho, Mudathiri, Chama. Mbele kule anamweka Manubola, striker Clement, Max Nzengeli anaua winga ya pembeni. Alafu kuna siku anacheza na National Ahli, Djigui Diarra yao Attohoula kwa siao, katikati kina Dickson Job, kina Baka, mbele yao wana Khalid Aucho anacheza double pivot na Mudathiri katikati yao, mbele yao Chama anasimama kama center midfielder.
Yaani Aucho anarudi kwenye kuwa defensively zaidi, Chama anaenda mbele zaidi. Alafu kule mbele anasimama na double striker. Labda ni Jonathan Sowah na Clement Mzize au Jonathan Sowah na Prince Dube. Kwa hiyo nadhani tegemea kuiona Yanga ya ligi kuu ambayo ndio itakuwa na kina Manu Bola, itakuwa na kina Max Nzengeli.
Na klabu
Kuna Yanga ya klabu bingwa unaenda kucheza na opponent kama Medeama, hashambulii sana.
yeah.
Hapo sasa ndo utamkuta Clatous Chota Chama, utamkuta mtu kama Manu Bola, utamkuta mtu kama Mudathiri ya haya. Lakini kuna ile Yanga ambayo inacheza na National Al au Mamelodi Sundowns. Lazima kwanza uanze kufikiria kulilinda goli lako kabla ya kwenda kushambulia. Sasa hapo ndo utawakuta kina Max Nzengeli, kina Yao Watola kwa Siao wanapanda kwa kipindi wanarudi kwa kipindi. Kwa hiyo ni Yanga ambayo inacheza kwa vision mbili. Kwa hiyo Gamondi mwenyewe ataamua kikosi kipi cha CAF Champions League, kikosi kipi cha CRDB Federation Cup, kikosi kipi cha NBC Premier League. Lakini nikuibie tu siri, mashindano ya Ngao ya Jamii ya msimu huu Gamondi anakuja na approach nyingine mpya.
Ambayo ni ipi?
Oh, si mlikuwa mnaimba oh Yanga hawana mshambuliaji. Gamondi sasa hizi anakifundisha kikosi chake kiweze kucheza na haiba ya double striker. Sasa ukiona kocha yoyote ametana hapo akili ukichezesha kikosi chake na double striker, ujue huyo kocha anawaza magoli mengi. Kwa hiyo pengine zile 5-5 za msimu jana zikawa ni chache kuliko za msimu huu. 5-5 zitakuwa nyingi kwa aina ya wapinzani ambao tunaenda kukutana nao. Mtu kama Azam FC sio kwamba anasajili vya kutisha. Simba sio kama anasajili vya kutisha. Kwa hiyo tegemea tu kuona uhatari mkubwa zaidi wa kikosi cha Young Africans. Ni Yanga ambayo binafsi kwa mfano kwenye striking kuna Clement, kuna Prince Dube, kuna Jordan Sansoa, kuna George Mpole, kuna George Mpole.
Na wengine hawajatambulishwa lakini wakina Prince Dube
Au mimi nakupa probability. Nakupa probability kwenye viungo sasa.
Hao wapo
Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Chama Clatous, Mudathiri, Khalid Aucho daktari wa mpira.
sasa wanawezaje kucheza wote kwa pamoja?
Mimi nimekutajia lineup, nimekuambia kwenye striking, kwenye midfield. Hapo kwenye beki ndo mama. Djigui Diarra umemwona kifaa kile. Na katika mtu ambaye alikuwa anawatesa sana wapinzani, Djigui Diarra. Jana ameongeza mpaka 27. Kuna mwingine anakuja chuma kipya pale golini, Abubakar Komeni. Yaani huyo sio tena mdaka mishale. Yaani huyo ni goalkeeper mzao ambaye tunampa mwaka mmoja mbele anaenda kuwa Tanzania 1. So umeona watu hawaeleweki, ukiangalia sajili zao uelewi. Kwa nadhani ni Yanga ambayo inatisha. Naweza nikaisifia sana wakasema nafanya uchawa, lakini binafsi naiogopa. Yaani hata kama ningekuwa sio Yanga, nikiangalia wale watu she Pacome.
Wewe Last Born, kwa usajili ambao wanafanya Simba uogopi kuleta wachezaji ambao sasa hivi wamekuwa wakiwatambulisha kina Mutale na wengine?
Simba wamesajili wachezaji wewe unaoona yani wa hatari yupi mtaje mfano mmoja.
kawaida.
Kina Mutale ni hatari.
Joseph Mutale anaweza kama mchezaji yule kwanza mi yule nimeona picha yake nikasema huyu mchezaji moka mikate. Yaani mchezaji yule yani haeleweki eleweki. Yule wa jana wamemtambulisha nani wanamuita sijui Mukwala. Mimi kwanza picha limeanza kwanza nikasema Simba ameamua kumleta Bana Boy Simba Day. Kumbe mchezaji.
Kwamba Mukwala anafanana na Bana Boy.
Yaani mimi nimeona ile picha kwenye peji ya Simba. Pap, kabla ya kuanza kusoma, nikasema wapumbavu wameshamleta Bana Boy kwenye Simba Day. Na kuja kuangalia hivi kumbe mchezaji tena wa kushambulia.
Na wewe ulijua kama utambulisho wa msanii?
Nadhani nilijua msanii wa kuja kuperform Simba Day, lakini mwisho wa siku tunawaambia kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Yaani yule Mukwala kwa Yanga ile pale hata mchezaji anaoanzia benchi nani? Anamweza Max Nzengeli? Uongo. Anamweza Pacome Zouzoua? Uongo. Sasa anamweza nani? Anamweza Prince Dube.
Mchezaji ambaye anaonekana hatari kaka, video zake zinatisha baba.
Wachezaji wa YouTube ndugu yangu watakupoteza. Kuna mtu ashasajiliwa YouTube hapa tulikuwa tukiangalia tunaogopa. Fred Michael Koblan muda anakuja unaambiwa magoli 30, mechi sijui 7, assist 6. Lakini amekuja hapa amefanya nini? Yule Jobe mchezaji wangu kabisa usitamani hata kumuona akiondoka Simba. Namba zake alivyokuwa na Jobe mtu sasa Jobe utamfananisha na Mukwala.
Unamkubali sana. Okay.
Utamfananisha na Mutale. Mutale anakimbia kama kiberenge. Unajua kuna kukimbia with the ball, alafu kuna kukimbia ovyo ovyo. Mutale mimi nimeangalia clip nyingi anakimbia ovyo ovyo. Yaani anakimbia ovyo ovyo sana. Kwa hiyo nadhani Simba wamesajili lakini ndo yale yale, umemleta Okwa, umekuja umempa thank you. Umemleta sijui Akpani, umempa thank you. Yaani haieleweki timu iko wapi. Yaani kweli unamwacha Saido, sijui unamwacha Inonga, unamwacha Chama.
Chama.
Miquissone yule alituambia anapungua, mwisho wa siku tumekuja kumuona kwenye thank you. Naye unamwacha.
Walisema anapungua akiwa na maana.
Anapungua. Si walisema amenenepa, amekuwa mnene. Sasa sisi tu unasubiri mchezaji apungue. Tumeshangaa mchezaji amepewa thank you. Yaani mchezaji unapomsubiri apungue, unaingia kwenye page yao unakuta amepewa thank you. Watu hawako serious. Kwenye ile timu mtu yuko serious peke yake ni Mangungu. Hao wengine mimi sidhani kama wako serious. Na wanampa shida sana admin wao. Yaani admin wa Simba Kwa mfano leo ameposti saa 7 tunashusha chuma cha kizawa. Saa 9 amekuja ameposti sijui tumebadilisha gia angani, tumeleta chuma kifaa cha nje
Kina wamesema wanaita kifaa cha maana last.
cha kibabe. Sasa ina maana hichi kifaa cha kizawa sio cha kibabe. Kwanza wanawadharau wachezaji wa kizawa. Ndio maana gia imebadilishwa angani, wameamua kumtambulisha mpya. Hiyo ni saa 7 aliposti, saa 9 ameposti, jana ameposti, juzi ameposti. Ifike sehemu ampunguzie admini majukumu. Kuna nyakati nafika tu namchukua Jobe, Koblan, Chama, Miquissone, Dr. Mo, Agi Simba, unaweka kwenye fungu moja, thank you all. Unampunguzia hata admini majukumu. Sasa kila saa 6
Huo mchezaji hakutishi ambaye anatambulishwa chuma cha maana.
Blaza, hakuna mchezaji yoyote wa Simba aliyesajiliwa aliyebaki kwenye kikosi, kwa sababu waliobaki ndo wanatia hadi huruma. Yule Kibu Dennis ameenda kupumzika Ulaya, ana goli moja, goli lenyewe lile alipewa. Wengine wale walioongezewa mkataba, Mzamiru Yassin ni mtu wa kukutisha. Israel Mwenda anakutisha kwa kipi?
Kiungo punda kaka.
Wewe unayaokwasi, wao wanamuongezea mkataba Israel Mwenda. Kwa nadhani Simba usajili wao at least kama wangemchukua Mwamnyeto ningeogopa. Lakini kwa sababu Mwamnyeto tena ameshachagua kuendelea kubeba makombe na kukiongoza kikosi cha mabingwa, nani wa hatari?
Lakini kuna taarifa zinasema kwamba huenda Simba Sport Club wakainasa saini ya aliyewahi kuwa mchezaji wenu wa Young Africans ambaye sasa hivi yuko Azam FC.
Olof Yeriko yule. Nani yule?
Fundi wa mpira Faisal Abdallah Feitoto.
Faisal aende Simba.
Zanzibar Finest.
Faisal aende Simba. Mimi nadhani hizo ni propaganda ambazo zina
Faisal akienda Simba na mia Simba.
Aya, mambo ndo kama haya. Faisal akienda Simba anahamia Simba.
Akienda Simba na mia Simba.
Mimi nadhani ni propaganda za mpira Tanzania zinazoanzishwa kwa sababu Yanga tumemchukua Clatous Chota Chama, basi waonekane wao wanamchukua sijui Faisal, wanamchukua sijui Mayele.
Kwako Lastborn,
Lakini nikuibie tu siri, kama Simba wanaweza kumchukua Faisal watatoa hela nyingi sana, kwa sababu kuna hela ambazo zinatakiwa zije Jangwani kwenye akaunti yetu zaidi ya bilioni 1 na milioni 900. Hiyo contract nimeiona, yani sijasikia kwa mchambuzi fulani, yani kwa macho yangu mwenyewe.
Umeiona kwa macho yako.
Fei akienda Simba
Umesoma kabisa pale.
yani au nikwambie ilivyokuwa imeandikwa kwa Kiingereza, yani imeandikwa any breach of the contract of Faisal Salum Abdallah to Tanzania club you must finance.
Tupe.
Ndio hiyo nakwambia bilioni 1 na milioni 900, almost bilioni 2. Sasa Simba unavyoiona wanaweza kuwa na bilioni 2. Kama mafanikio ni kufungua channel ya WhatsApp, mafanikio ni kumbakisha sijui nani kikosini, Mzamiru Yassin kiungo punda, wataweza kupata wapi hiyo bilioni 2?
Acha Chama wangemwacha. Yaani kama alikuwa
Yaani mashabiki wenyewe wanapewa senki, wataweza kupata wapi hiyo bilioni 2? Nadhani hiyo ya Faisal ni mbaazi kukosa maua, usingizia jua, wanafunika funika joto joto la mwamba Triple C, Clatous Chota Chama, mwamba mwamba.
Chama. Chama. Mwamba huyu hapa.
Soma imeandikwa nini hapo?
Bwana Chama baba, wewe uogope.
Mwamba huyu hapa.
Sio Chama baba, unaitamka kama mtoto wa shule.
Nani vizuri. Hebu soma vizuri, soma vizuri.
Umeona? Umeona?
Sio Chama baba. Ni unajua Baraka kuna goli litangazaga mzee wa Locomotive Fend Clatous Chota Chama, Chama baba, Chama baba. Sasa huku alipokuja kakutana na wapenda sifa. Unajua alikuwa kweli mchezaji mzuri na anafanya makubwa, lakini Simba ni watu ambao wamepooza. Yaani amekutana na mtu kama Godi Yanga, amekutana na mtu kama mimi, mtu kama Mwalimu Yanga. Yaani goli moja alilokuwa anafunga kule, sisi tunaweza tukafanya kama amefunga magoli 100. Kwa hiyo yani huku ni Clatous Chota Chama, Chama baba. Kuna mtangazaji mmoja wa Azam TV anakwambia Clatous Chota Chama, pasi safi kwenye eneo safi kabisa. Sasa hapo anapakome anaazizikia amezungukwa nao. Saizi tena sio Kibu wala Kapombe. Saizi ni Aziz Ki, Pacome Zouzoua, katikati kuna Clatous Chota Chama. I say nafikiria wapinzani itakuwaje, lakini nabaki na waonea huruma.
Bwana Lastborn, nikushukuru sana.
Shukrani sana Mpenja TV, familia yangu kabisa. Mmenikimbia tokea ligi imeisha, Mpenja TV mmenikimbia.
Unaonekana kajua na wewe labda umepewa thank you.
Mmenikimbia. Mimi siwezi kupewa thank you. Unajua bwana, utofauti wa Yanga na Simba ni sehemu mbili tu. Simba wanapewa thank you hadi mashabiki. Young Africans kwa hizi raha upewe. Jana sijakuona kwenye keki wewe.
Nilikuwepo. Ila keki sikula.
Kwani hukutaka kula keki? Kwani hukutaka kula keki?
Keki sikula kaka.
Basi utakula keki ya Clatous Chota Chama uwanjani. Na katika kitu ambacho tunasubiri mashabiki wa Yanga, nani aliyesema Mpenja atangazi mechi za Yanga?
Yanga Day.
Nani aliyesema Mpenja atangazi mechi za Yanga? Kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama, kipenzi cha Baraka Adson Mpenja. Oya, ligi
Bwana, tusubiri ligi ianze. Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, alikuwa ni mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans, Last Born, mtoto wa mwisho kabisa wa Young Africans kama alivyojitanabaisha hapo mwanzo. Hii ni Mpenja TV, jina langu ni 255 Ken, nyuma kamera ni Luge de Pablo. Hadi wakati mwingine.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Clatous Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.